So mimi naweza sema kwanza natoa shukrani kubwa kwa Radio Kaya kwa sapoti hii kubwa na Kaya Records. Alafu pili naweza sema Zama Zao Festival imeleta manufaa makubwa sana na pia imezaa. Unaelewa? Zama Zao mimi naona kuna vile ambavyo wasanii wengi walikuwa wako mbalimbali. Umeelewa? Sasa hizo wameelewana. Mimi naweza sema kimimi kama Fat S nilikuwa na shida na ndugu yangu Chikuzee. Umeelewa? Sisi leo nasema tu kweli kwa sababu vyombo vya habari viko hapa. Sahau sana kulingana chuki ya Fat S na Chikuzee.
Shida gani hiyo?
Imekwisha.
Imekwisha.
Wapi makofi ya watu?
Umeelewa? Mimi kama Fat S niliamua kumwita ndugu yangu Chikuzee. Chikwe, sisi ni wanaume na maisha ni mafupi. Kama tulivyomwona ndugu yetu Ally B amelala pale. Ama maisha hatutakani kwenda vile. Kamwambia ndugu yangu, mimi ni binadamu, kila binadamu ana kasoro. Tukisema wewe utasikiza watu waliokuambia kwa Fat S anakuambia hivi, mimi nami nisikize Chikuzee Fat S anakuambia hivi, hatutofika mbali. Au sio bwana? Tuombeane misamaha ili swala lishe. Na juzi tukuhakikisha hiyo tumemali. Na yote imeletwa kwa sababu ya Zama Zao Festival.
Mzuka kinoma.
Mimi naweza sema Zama Zao Festival imeleta manufaa sana kwa sababu nilikuwa hatuwezi keti na wasanii tofauti hapa. Wengi watu wamekuwa wamekwazana. Naweza sema pia ndugu yangu Sinio pia, na pengine kama kuna
RBs sio ndugu yako Sinio, sema RBs.
RBs pia tulikuwa tumekwazana kidogo. Mimi ni binadamu, naweza toka hapo kasikia nimefariki. Kwa hivyo kama kuna msanii wote yuko hapa, ulikuwa utoto, sasa tuna watu wazima mpaka sasa hizi na mtoto wangu amaliza form 4 kesho kutwa, au sio? Naweza sema mimi kwa yote msanii ambaye pengine nilimkosea, binadamu ana mapungufu. Mimi naweza sema samahani. Au sio bwana?
Wapi makofi?
Kwa sababu mziki ni kazi, mziki ni biashara. Na mimi ningesema bwana, kila siku mimi nakuashia kuanzia leo, mimi naweza kusema kueleza tu media. Nitaanza kuswali siku 8, saa 8 za usiku, nikimwombea Robi Dallas, Mwenyezi Mungu ampatie maisha marefu kwa kuleta jambo hili, kuhakikisha wasanii wameshirikiana na umoja.
Inshallah.
Umeelewa? Na mimi naweza ambia siku kitu kimoja kwa yule mtu anayeswali, huyu bwana mkimswalia siku 8 apate manufaa mbeleni. Serious huyu jamaa atafanikiwa, kwa sababu mimi nina imani huyu Dallas tukimshika sisi kama wasanii tutakuwa na sauti na tutafika mbali. Mimi nawaambia kitu kimoja. So mimi sina chuki na msanii yote aliyesema mimi nina chuki na Chikuzee. Hakuna chuki, nishamaliza. Tuko ndugu na tutabaki kama ndugu. Mimi na Chiku na Sinio hatuna shida kabisa. Na siku ya show tutaonyesha kuwa kazi inafanywa hivi.
Na mimi nijalize kidogo.
Jaliza.
Mimi nilikuwa najaliza, nasema hivi. Sina sauti.
Mushipa.
Nasema ino Zama Zao Festival. Zama Zao Festival.
Mzuka kinoma.
Mzuka kinoma.
Zama Zao Festival.
Zama Zao Festival.
Alafu mimi ni msemaji, alafu ni msanii, alafu Siniu baby mtoto wa gari, au sio?
AKA.
Hiyo siku hiyo aka Mushipa ama Mr. Dosari. Hiyo siku nataka wote mjitokeze Likoni, Mombasa yote, yani Kwale yote mjitokeze, manake utakuwa na noma sana ndani ya stage. Yaani kujeni, manake 200 sio pesa nyingi, ndio maana tukasema sina sauti niache.
Hiyo pesa ya credit hiyo. Haya.
200 sio pesa nyingi na ni pesa nyingi kwa sababu ya uchumi wa sasa. Lakini pia tunasema mkuje kwa wingi kama kweli mnapenda wasanii wenu wa Likoni ama kusupport wasanii wenu wa Mombasa. Mnakuja kwa wingi, msupport wasanii wenu wa Coast kwa umoja. Na hili jambo wale waliojitolea ni Mishi Mboko, Radio Kaya, Talentos. Kwa hivyo kama kuna wengine pia bado wako na ile nia ya kujitolea pia tunawakaribisha bado, ama vipi Dallas?
Tena sana, tena sana tu.
Kweli kweli, tena sana kweli.
Kama kuna wengine bado sponsors bado wako na mibunda mshiko, bado wanataka kukuleta, walete.
Wetse.
Yani tunataka hii kitu ikuwe kubwa, ama vipi?
Kabisa.
Kwa hivyo kila msanii unayemuona hapa atapanda kwa stage. Na wale ambao wengine hujawaona pia utawaona. Manake wengine pengine mtu apigwa simu hapatikani, pengine mwingine mtu ambaye aje sijui, yani shida nyingi, yani kawaida za wasanii, unaelewa?
Lakini kutanyoka.
Lakini kutanyoka hiyo siku, manake ukikuja mapema utapata mambo yako mapema mapema.
Mapema
Yaani unakuja mapema by saa 5, saa 4, saa 5, saa 6 uko pale. Utamuona msanii anayeanza na anayemaliza na anayemaliza.
kabisa. Asante.
Mimi nasimamia wasanii kuntaje mashabiki kuanzia saa 2.
Yere.
Wewe ukifika saa 2 ndani ya Talentos tarehe 2 Disemba Saturday, mimi nasimamia tu 10.
Okay.
Kwa hivyo ukija saa 2 mimi ndio nitalipa bili yako.
Haya.
Shilingi 200 nitakulipia. Kwa hivyo wanie, ukichelewa utakosa kitu.
Haya. Asante, nadhani tumemaliza.